Karibuni wa ndugu wasikilizaji na watazamaji wa radio television Ngyoku 1, tuko katika jiji la Uvira na hapo kuna ndugu Mfuliru ambaye kabisa anazungumza kuhusu yale ambao Mheshimiwa Justin Bitakwira ameyafanya kuhusu wazalendo. Kwa hiyo tutafata kwa makini tuone yale ambayo yanayofanyika kwa sasa, tupate kutambua, je, Wafuliru wanafurahi au namna gani? Basi tufate kwa makini.
Ndugu yangu, nashukuru sana kwa upande wako. Tuliona Mheshimiwa Justin Bitakwira analeta ile mateni magodio. Kwa maoni yako wewe binafsi kama vile Mfuliru, unaweza sema nini?
Bile mimi kwanza ilikuwa sauti Bitakwira ni civil. Fuata mzuri. Cha kwanza ni msivili. Vyenye bako nafanya ni vitu vyenye bako banakula pesa bure. Mimi naona saa vile ngambo yangu mimi Mfulero kutu Kigoma. Mimi naona kama Bitakwira haistahili kupewa vile vyote, sio yeye Joshua vile vyote. Haiwezekani. Ule msivili ule. Bitakwira hana dua ya kupewa madarasa yeye ndio asimami. Wale wote wako conseil tu, lakini hawezi pasa gestion. Never.
Na upande wako binafsi, unajua kama wanajeshi wanavaa mavazi ya kijani, yani mavazi ya majani, lakini wao wanapewa marangi ambazo sio za kijeshi. Unaonaje? Ni kwa ajili kufuatana, unaona kabisa ile ni nini, kitu gani ambacho kiko nyuma ya ile mateni ambazo wanapewa, si rangi ya kijeshi, ni rangi kama sijui kama ya watu gani. Wengine wanasema ni wafungwa, wengine kama ni nini. Upande wako unaonaje?
Ile mimi upande wangu pale naona kama ni kitu kenye banatuzarau, na ile inaonyesha kama sisi tena hatuna mamlaka mbele ya watu, kama sasa vile population njo yenye inatia kwa espoir. Hatuna tena espoir population, hatuna hata senti hii moya. Cha kwanza ile deja ile teni ile viteni vya fasi kwenye esco itakuwa iko itawaona kama aba njoo bazalendo hao. Cha kwanza hicho. Cha pili ile teni inaonyesha kama deja baisha tuakarte sisi, maana sisi tena hatuko tena bazalendo. Tufuate mzuri. Inaonyesha kama aba tena hawako tena bazalendo. Aba nakuwa sa vile tuli ba polisi tu, hawako tena bazalendo. Na end time batakuya kutukamata juu tuko na tenue zenye hazifanani. Maana kazi yetu inaisha. Kazi ya mzalendo inaishia pale. Bakivala tule tena pa kazi ya mzalendo inaisha. Batatu désarmer gisi walisemaka kama tutaenda Angenga. Hiyo déjà automatiquement désarmement ile inaanza.
Bo, kwa upande wangu wazalendo wa tarafa la Fizi walikataa mambo kama yale kwamba hawawezi pewa vitu kama vile, wao walikataa katakata, lakini wakina Ngoma Nzito wazalendo wa Uvira walipokea kabisa kwa shangwe kubwa. Ni kwa nini Wabembe walikataa na kwa nini Wafuliru walikubali?
Okay. Ni kitu kenye unaona kama bo. Unaona kama mimi sijui mastafu zao. Tunajua kama Yakutumba yeye ndio wako wa moteur. Sasa vile mu kungambo ya Fizi Yakutumba moteur na kungambo ya Uvira Ngoma Nzito ndio vile.
Ndio.
Sasa Yakutumba yeye mwenye ana yani kusema ana contrôler hii zone yetu nzima, hii territoire ya Uvira na Fizi yote mpaka Bukavu. Sasa Yakutumba akisema ndugu zangu msivale wote watakatala. Unaona? Yakutumba akisema ndugu zangu mkivala hii tenue automatiquement déjà mnaingia Mwangeka. Hamko tabazalendo. Mimi mashauri yangu mimi nasema hivi, watu yote wakatali. Hakuna mubembe, hakuna maimai mubembe, hakuna mai mfulero. Bote ni wamoya. Na siku tu tunapata fimbo. Fimbo ni moya. Fimbo inapiga mfulero, inapiga mubembe. Inapiga mubembe, inapiga mfulero. Na mreo na mnyinga. Sasa vile nyinyi mimi wewe huko kwa mtandao, Unasema ndugu yangu unisaidie, ambia wote yote ndugu yangu bote wakatale kabisa, kata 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 kata. Mimi niko na audio ya Mfulero mosha kata na kisha ongea naye, alisema hivi, ndio audio kusikiliza mkifulero, alisema hatuwezi vala hii seni hata bafanye hatua na tunaona wasangi. Alisema hatuwezi vala hii, hatuwezi vala kwanza, utanyambai utatia maboksi wapi? Na déjà automatiquement usikoe kwenye iko itakuona na hautafichama. Unaweza sasa judge lugha nayo usiku, unaona
Na
ile ni tendawili tega, tendawili tega, hii tendawili iko nafanya
ndio wewe ni Mfuliro wa Sange, angalau huko nje ya Kongo. Fununu tulizo nazo ni kwamba M23 anaendelea kujiingiza sana upande ule, na tayari Mheshimiwa Bitakwira iko analala Burundi pahali alali Uvira, anaogopa au sababu nyinyi mlikuwa munalaumu gavana Jean-Jacques Purusi anaenda kalala Burundi.
sana sana sana.
Sasa mtoto wenu binafsi, mtoto wa Uvira naye analala Burundi, anaogopa kulala Uvira. Ni kuona kwamba vita viko karibu au upande wako unasema nini?
Bo mimi kungambo yangu na Purusi na Bitakwira bote habanilishi ama mimi sibalishi. Unaona? Unaona kama bale banajua interest zao bako nazo, na kama vile wazalendo wanajua nao bako mu intérêt gani. Mzalendo iko mu intérêt ya kupigania nchi yetu. Sasa aba nao wote bako mu intérêt zao za pesa. Sasa hakuna mtu wa pesa batembee na mwenye hana pesa. Ufuate mzuri, unafuata mzuri.
Ndio.
Mzalendo iko nalala njala, lakini anasema bora na mimi nifanye defense hapa. Lakini hao wenye wapolitisie hawana njala, wanajua wenye wako wanafanya. Sasa vile gisi mimi naweza kushauri kidogo, ama kama unisaidie mashauri, Bitakwira usifuate vya Bitakwira pana. Jean Jacques usifuate vyake pana. Sisi kama sisi njo tuko tuna, sisi njo tunapata, sisi njo tuko tunasubiri wa raia. Sisi njo wa raia tu tunasubiri. Ingia muraia muambie kama ndugu zangu hao wote wako mu biashara byabo, sisi ndio tuko tunasubiri wa raia. Unaona? Sasa najua maana siwezi kuambia kama Bitakwira kwenye iko nalala, mimi siyui venye imeshe iko yemu na Purusi sui msenye iko yemu, lakini mimi najua mtu mwenye anapiga vita ndio mimi nategemea sasa vile msaada wangu. Mimi nategemea msaada kwa wale wazalendo. Unasikia?
Na kwa
Tu mimi msaada wangu mimi
ndio kwa kumalizia nilipenda nikuulize wakina Ngoma Nzito walijitenga, mbo sio kujitenga, lakini walifanya coordination mpya pale Uvira, na inaonekana Mheshimiwa Justin Bitakwira anakuwa kama vile kiongozi wa ile coordination upande wa politiki, na upande mwingine hawa waasi wako wanasogelea polepole, wanazidi kuleta vikosi vyao. Haone kama ile siasa ya kutenga coordination ziwe mbili na gisi benemi bako banaendelea kusogelea karibu na Uvira, aone kama vita vikikuya nguvu wale waenemi wanaweza ingia Uvira.
Waenemi kuingia Uvira washa kwa mantene Uvira. Fuata mzuri. Hawataingia mara pili. Juu washa kwa mantene. Ile magari kutoka kwanza Bukavu ingie ti mpaka Uvira, automatiquement hamjui watu wenye wako mle ndani. Unaona? Hamjui wenye wako mle ndani. Sasa na Uvira deja basha ingia tu, hatujajua. Basha ingia ndani. Zile coordination mbili, ah?
Ndio.
Zinaweza kuwa ziko mbili lakini wako ini. Fuata mzuri. Zinaweza kuwa ziko mbili lakini wote wako ini. Ile coordination mbili haisemi kitu hapana.
Wako na objectif moja.
Lakini wako ilikuwa tu ni wote tulikuwa motifu hii moja.
Sasa kwa ndio.
Sio kama wale wa Bangomino.
So, sasa kwa nini Kwa nini Jean-Jacques Purusi anaruhusu magari itoke Bukavu ikuje Uvira?
Bago
Kwa nini?
Aha. Purusi kwanza pale, kila siku tunasema, kila siku tunasema Purusi kwanza pale iko maintérêts zake za nini? Yeye njo moteur kwanza kuza M23, yeye njo moteur ya kuiza M23. Kwa ni kweli kabisa, imagine kwa nini Purusi weye ushaona mtu mwenye baenemi baingie mu nani fasi kwenye kwa enemi, ushaona hiyo vitu inakuwaga halikuwagi. Jua nini mnawachilia ya kutubasa vile kama yeye njo yeye superviseur wa nani wa coordination, yeye njo iko na mtu ya kusema pale. Unaona, ewa mimi hapa ndio niko hapa na katala coordination ziko mbili, lakini panakuwa coordination yenye iko yani yenye iko supérieur ya ingine, ziko tano, lakini pako mtu
Sasa wacha nikwambie ukweli. Anayesimamia mwenye anareprésente Amuri William Yakutumba mtarafa la Fizi anaitwa Alida Bitalonda, iko pale.
Ah, aho.
Alikataa kata kata, hawawezi pitisha gari kutoka Bukavu ifike Uvira. Lakini mshangao ni kwamba viongozi wa majeshi pamoja na wazalendo wengine wakapinga yale ambao Alonda Bita Alida alisema, basi akaachililia hiyo ruhusa kwamba wapite.
Yes.
Basi nisiukamate muda na mimi natafuta ingia kazini, nilitafuta kukuuliza swali la mwisho.
Ndio.
Unaonaje siasa ya Kongo upande wa Sud Kivu kwetu kwa ajili ya hii vita? Kwa kifupi, unaonaje?
Kwa hii vita mi naona kama sisi déjà hapa sisi, mi naona tuko mwemperdema. Naona kama sisi ni siasa, sisi watu ya Sud Kivu na Nord Kivu ni vitu vyenye basha planifier ya kudujisha point entre tout. Haiwezekane ennemi akuwe Sange na sisi tukue Kabunambo. Sisi tukisonga wanakatala, gouvernement wakatala, déjà automatiquement tushaujishiwa tu point entre ile. Na mimi naweza sema président anajua vyenye kwemo na président anajua vyenye kwemo, tushaujishiwa
Basi
point entre. Hii hapa tu ni kweli
ulisema huko Mfuliro,
ndio.
unaweza sema neno kidogo tulikusikia kama kweli huko Mfuliro unasalimia watu.
Boss ota nyehe la musabe ne utawafuliru na balamusa mweshi ufuliye shali anyuvwe na balamusabe ne wetu kusene tugweti shida mbamu ishida itugweti ndako umugoma bere hasange nitubere haka haruningu ango twagendereza ebita nanga galuka inyuma ditwanga gendeza ebita galuka inyuma. Tumugende hai tumugarukira hai, tumugende mbere ama tumugende inyuma. Nahuna abazalendo ngabamayimayi bakare tufate akina dunia abakare babita sorry
Na Kabaka.
twahuna akina bamayimayi bakare akina badunia bazabuloni bakihumbi na babidarira bakayimanga bakaba bayimanga n'omusimu mubona muguma kweri isubira nayimanga. Sasa nani tu ngabafuliru bamwetu ngababembe banyindu barega kuno twagenda mu maji bafuliru bene witu mutafate abitu abaliyo munde iruhamu twagalya tuli mu maji kongwa fuliro na ebyo byali baleta ngo birondo byabo mutayambale ibyo bikanyika byabo, mutayambale ibimakanyika byabo kabo bakuperi byondesi zene buno gabo ho bwatiri hoshi yo nota muzalendo oyo ugabo bwatiri yoshi muzalendo oyo nomusoda agakulasha puisque ayijishi nao kuwehe oriri nao muzalendo puisque ugwetiteni diferango nemwage lakini ika mweshi mugweti emiro shini atagamya musoda muhi atagamya notaga notari musoda muhi lakini Na huna abene witu bafura babega mutayemere ibyo bikanyika bibayisha byakutumala tugamala lwoshi na ngisi yeshu uwayuvwena otyo ayifwirize ndayo musalendo sidi yambala ibikanyika bili bakupere kongwa na babwira gafwiri bitu babebe bitu barega banyindu tugwatane tweshi munda, lakini hali limbaya iguverinoma ya Kinshasa tusagira ngalire ndakuzene ugende mbere ugaruke inyuma, ugende mbere ugaruke inyuma, dusere kuze tuwete imyaka 2 kongwa mere wetu.
Basi wandugu wasikilizaji, ni ndugu sijue mbo, ukipenda kuficha jina, ukipenda jina lijulikane, unasema huko Mfuliro wa Sange. Ndio.
Kifo sana sana.
Tunashukuru sana wandugu wasikilizaji, ni Radio Television Ngyoku, ndugu Amisi Mwanuke. Ujumbe huu tuufate kwa makini kutoka kwa ndugu yetu Mfuliro ambaye ametuonya kwa kweli. Asante.